Kitu gani kinampa furaha utasikia hapa. Mzee Utopolo, mambo vipi kaka?
Ah, baba mimi niko vizuri, niko vizuri kabisa bwana, kama rais wa heke wote Tanzania, shabiki na mwanachama nguli wa Yanga. Niko vizuri kweli kweli, nasubiri tu kesho nende nikaligaragaze jitu kaka.
Bwana, umesikia tambo nyingi sana za wachezaji hususan Dickson Job, captain wa Young Africans amesema yeye anachojua ni kwenda kushinda mechi ya kesho. Pengine unatarajia hayo kuyaona kwa wachezaji wako mechi ya kesho?
Yes, wanakwambia kwenye mechi ya kwanza tushasahau, tushafunika nyuma. Wenyewe wataalamu wanakwambia one mistake one goal. Imefanyika one mistake one goal kule tumefungwa kule. Lakini tunasema ya kule tunaachana nayo.
Ndio.
Tumeacha wamepiga kelele, wamefurahi wale nani wale wanaitwa nani wale Silver Strikers.
Silver Strikers. Yes.
Lakini ukiangalia kiundani waliofurahia zaidi sio Silver Strikers, waliofurahia zaidi ni watoto wa Mudi.
Ni nani? Unadhani kwa nini?
Hey, watoto wa Mudi wamefurahi kwa kweli na mpaka sasa hivi wanafurahi zaidi, watafurahi zaidi wakituona kesho tumefungwa tena tumetolewa. Kwa sababu watoto hawa mpaka sasa hivi furaha yao kuona Yanga imepoteza ndo wanafurahi, lakini tukikutana mimi na wewe wanajipigia.
Utopolo, jana wakati wanafika Silver Strikers, alihojiwa mchezaji mmoja na alisema kwamba Young Africans ni timu nyepesi na tutamtandika. Uliona pengine hiyo interview na pengine hujaiona, unawaambia nini wachezaji wa Silver Strikers ambao wame over confidence?
Kwanza Silver Strikers hajaijua Yanga vizuri. Yanga haijawahi kufungwa na timu moja hiyo hiyo mara mbili mfululizo. Sijui naelewana sijui. Amuulize timu moja inaitwa Belouizdad. Ilijifanya mbabe nyumbani kwake ikatupiga chuma tatu ikajua imeshamaliza biashara. Baadhi ya wachambuzi wa kibongobongo wakasema biashara ya Yanga ndio kuishi naye Babji. Tulipokwenda kwa Mkapa tukampiga cowback, hajazuba mwanangu, tukamgea meza. Ninaposema meza tukamgea meza miguu minne, yani nne, tukamgudulia mbali. Sasa historia ya Yanga hawa Silver Strikers hawajaifahamu na ndio maana anamwamua kubwabwaja. Sasa tuwaambie kutamba mwisho Malawi akija Dar es Salaam anakuta Yanga anatamba. Na kesho ni Mchizivunga, kesho mtamkataa Benjamin Mkapa. Mchizivunga yule chizi fresh. Sasa kesho mimi najua chizi siku zote ukama jalalani. Sasa kesho tunakwenda kumuonyesha kwamba chizi kukaa kwake ni majalalani na sio kucheza mpira. Sasa pira unaokwenda kumpigia kesho, baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na Silver. Kipigo unachokwenda kukidondoshea kesho. Eh bwana, ogopa sana. Na katika misemo yangu leo nakwenda, sisi ni askari tuliopigwa risasi. Sasa hatujafa, tumewaishwa hospitali, risasi imetolewa, tunarudi msituni, adui wetu Silver huyo hapa. Nitakachomfanya kesho, eh bwana, mauaji halaiki. Na naenda mbali zaidi, nasema usiombe ukamkaba muuza visu. Angalia katika pita pita zako, unaweza ukashangaa kwenda kupita kiwambazani kwa muuza visu. Sasa Silver alichokifanya yeye amenikabia nyumbani kwake. Sasa anakuja nyumbani anakwenda kukutana na Yanga yenye hasira tulojeruhiwa kama mbogo. Eh bwana, mpira unaenda kumpigia kesho ni hatari.
Mzee Polo, sehemu gani ambao uliona Young Africans walifeli na unaomba iboreshe zaidi ili mfanye vizuri mchezo wa kesho?
Kwanza Yanga tangia kipindi cha kwanza ilikuwa imara kabla hajatoka muda. Ninaposema muda, mnamjua kiungo hatari, muda day. Mzee kupiga simu muda wote. Na ndio maana ukiangalia hata goli limekuja kupatikana baada ya kutoka pa nani yule muda day. Sijui unaelewana sijui. Wakati yupo muda wale walikuwa wapandi hata chembe kama unavyomuona Master Pacome alikuwa na wachachafya kweli. Lakini wanakuambia unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukafungwa. Na ukacheza mpira mdogo ndio ukafanyaje akashinda. Sasa kwenye mechi ile kocha wetu alichobugi kumtoa muda, na ndio maana alivyotolewa muda tu wale nani yule Mchizivunga ndo anza kupanda, ndio maana ukakuta kipindi cha pili Pacome kafanyaje? Pacome akotushiso sasa akapotea. Sasa kesho kocha yule kashaondoka yule mzee wa kununa, mzee wa minuno kashaondoka.
Mmeleta kocha mwingine?
Sasa yule kocha msaidizi kutoka nchini Malawi umemsikiliza kwenye press.
Ndio.
Tumejiandaa kuanzia benchi la ufundi, kuanzia mashabiki, yani mechi hii kifupi imeshaisha. I'm coming, no street not surrender. Nimwambie kila mwana Yanga kesho mauaji ya halaiki na kwenda kuyafanya kwa Mkapa haijawahi kutokea.
Watu wengi wanasema kwamba mechi ni mechi ya bure na mashabiki wa Young Africans wanaendelea kujitokeza ni wa wingi sana, wanasema watajaa kwenye mechi hiyo. Watu wengi wanasema hiyo mechi mashabiki wa Yanga hawatojaza kwa sababu wengi sana hawapendi timu yao. Pengine tutegemee kuliona hilo mzee Utopolo.
Kwanza kwenye mambo ya bure hata Yanga wenyewe waga tupendi. Kwanza tunaposemaga bure, mtoto wa Mudi ndo anaruka kweli kweli, anafurahi kwa sababu anajua timu yao ni kama kausha damu, muda wote anakamuliwa. Tunajua kausha damu ilivyo, inakukamua mpaka 200. Kwa sababu ukiangalia hata hapa tunaandaga supu, mtoto wa Mudi wa kwanza kufika hapa. Sasa kesho mechi kwanza, karibu mechi kadhaa pale tumefanya kwa Mkapa, mtoto wa Mudi wa kwanza kufika pale. Alafu mtoto wa Mudi huyu huyu anaebeza anasema Yanga bure wanapenda free, lakini yeye wa kwanza kufika. Sasa kama ulikuwa upendi vya bure, umekuja kufanya nini kwa Mkapa?
Na mumeomba na pilau.
Na sio pilau. Yaani pale GSM kesho aweke na maji, aweke na juisi, pale kwa Mkapa pale. Kwa sababu unajua unapokuwa kwa boss, Lazima udeke bosi mwenye miela yake. Kama unavyoona bosi hana pambamba. Sijui unaona sijui bosi asio na mchongo.
Ndio.
Tunakosaga makombe kama mara. Ushawahi kuona GSM analalamika? Tushafanya mechi bure. Wewe ushawahi kuona sisi GSM anasema analalamika amefilisika? Nenda kwa watoto wa Mudi anakosa kombe mara mbili, tunaambia bosi analalamika kwenye mitandao. Sasa kesho bosi wetu tumeshamwambia, unajua mtoto wa kudeka lazima apelekwe pelekwe, lakini mtoto wa nyumbani lazima adeke. Wewe ushawahi kuona mtoto wa kufikia anadeka? Sasa wale watoto wa kufikia ndio maana adeki, na ndio maana amegeuzwa kausha damu. Sisi kwetu kuna deka kwa sababu ni watoto wa nyumbani. Ninaposema wa nyumbani, Yanga ndio mwenye taifa hili la Tanzania. Sasa kesho watoto wa Mudi waambieni hivi, kesho pale kuna pilau, waambieni aje ale, waje mpaka uwanjani wanaingia bure pale, lakini tunawapa onyo sehemu moja tu. Unakumbuka watoto wa Mudi walifanyaga vurugu Zanzibar kule. Tena hata kwa Mkapa alifanyaga hapo. Mwisho wa siku akafungiwa juzi, amecheza mechi wakiwa pale. Watoto yatima pale. Wapo kama hapo makaburini. Sasa kesho anaweza kaja akalipiza na wao wenyewe akaleta vurugu ili mradi tuone kama tumefanya sisi vurugu tukafungiwa na sisi tukashindwa kwenda uwanjani. Sasa nawapiga marufuku. Kama we ni mtoto wa Mudi unataka kuja kufanya vurugu, kesho kuna ulinzi kama usije, kaa nyumbani kwako. Kuna defender kama zote kesho pale. Kaka, yani wale ninafananisha na Kibaka amenikaba kwa nyuma. Yani yule Silva alichonifanya kule kwake. Ni sasa mimi napita uchochoroni akaja akanikabia kwa nyuma, alafu sijui kama kuna mtu alikuwa anakuja. Sasa kesho man to man kila mmoja atambe nyumbani kwake, atamba nyumbani kwake. Alafu sasa ndugu zangu waandishi habari, kigoli kimoja sio kigoli ndugu zangu ni. Sasa sana kwako wewe ukawa na mtoto mmoja. Shetani anamtaka, Mungu anamtaka, wewe unamtaka, mchao anamtaka baba. Kigoli kimoja sio kigoli. Kesho mimi nimekwambia mauaji ya like. Namuomba Mama Samia kesho anapokuja waziri wa michezo yule nani yule Gerson Msigwa yule. Namuomba kesho aje na milioni 30. Kuna goli 6 na kwenda kumpiga kipigo cha mbwa mwizi, kipigo cha mbwa koko. Nimekwambia no street not surrender. Kesho mauaji ya like.
Mtoto Polo, mechi iliyopita alikosekana Clement Mzize kutokana na majeruhi. Watu wengi wamekuwa wakiataki sana wakisema Clement Mzize ni mchezaji muhimu Young Africans. Pengine akiwemo Clement Mzize, kutakuwepo na mashambulizi makubwa na ushindi wa Young Africans mzito.
Kwanza mtu mwenyewe ushasema Clement Mzize, bonge la striker hilo. Manchester ametoka, Barcelona amemtaka, Arsenal amemtaka kule, sijui mpaka Liverpool amemtaka kule, kwa bonge la striker. Sasa kuumia kwa Mzize na wasiwasi na watoto wa Mudi. Hawajamtupia kweli ukinyemba la watoto wale, maana wale watoto wale moja kati ya watu walikuwa wanatamani Mzize aondoke na watoto wa Mudi, si unaelewana sisi? Sasa walivyoona kabaki, unaweza kukuta amemtupia ukinyemba, ndio maana yuko majeruhi. Sasa mimi nimesha organize na babu kule Iringa, Mwendigonga kule iliko ungua shoko kabaki Mumpini Kalenga ule. Babu kashanaambia Clement Mzize kesho anacheza. Na Clement Mzize ukiangalia tulivyofungwa na baki anatikisa kichwa tu. Sasa kesho mzee wa kumba kumba striker la kimataifa kesho atakuwepo uwanjani pale. Atakuwa na mwaga mijalo. Wewe unamjua shughuli ya Clement Mzize. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wote kesho tena ikiwezekana hata yao jeshi mwenyewe atakuwepo pale, yeye mwenyewe mechi anaitaka vile vile. Kwa hiyo mechi ya kesho, hata kwenye mechi ile nimemwangalia Mohamed Salah juzi kucheza kwenye mechi na kucheza. Mbona unacheka? Au mjui Mohamed Salah wewe?
Unamjua Mo Salah?
Mohamed Salah unamjua, watoto muda utakuwa muelewe Mohamed Hussein huyo.
Unaelewa?
Kwa hiyo kesho atakichafua pale, atakuwepo pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kesho Silver aka Macheni Macheni tumewakalia koloni. Kwa hiyo nimeona uwanja ndege pale wanatamba. Sasa kutamba mwisho kule uwanja ndege, wakija kwa Mkapa pale machinjio tena wale makaburi wachague wenyewe, twende tukamfukia kaburi la futi ngapi. Kaka mechi imeisha hii kaka.
Mechi imeisha.
Mechi imeisha hii kaka. Nimekwambia watoto mama mauaji halaiki kesho baba ni kesho. Kesho pila baba mkanye mwanao pila mikanyo hatua makundi naitaka. Baba ni waambie watoto wa Mudi hatucheki na yeyote.
Shukrani sana. Shukrani sana Mtoto Polo.
Baba imeisha hiyo.